Rubaba TV.
Bwana Thomas aliweza kuifanya dunia iwe bize kipindi hicho, kuandika historia yake na kuacha mambo mengine. Thomas alikuwa mlemavu, lakini katika ulemavu wake aliwafanya watu wamtegemee yeye. Aliwafanya watu wapate sababu ya kutabasamu na sio watu kutafuta sababu ya kumfanya Thomas yatabasamu. Thomas katika maisha yake aliweza kufanya mambo mengi makubwa. Bwana Thomas huyu hapa. Bwana Thomas ni moja ya watu ambao walibahatika kuishi katika karne ya 18 baada ya kuzaliwa hapo katika miaka ya 1730 katika mji wa Yorkshire jijini England. Wazazi wake wakampa jina la THOMAS WEDDERS, ingawaje watu wengine walipenda kumuita bwana huyu kama Thomas Woodhouse. Thomas alipata kufahamika zaidi duniani kote kwa sababu ya pua yake yenye muonekano wa ajabu. Pua ya Thomas ilikuwa na urefu wa inchi 7.8 ambayo ni sawa na sentimita 19. Sifa hizo katika vipimo zilifanya Thomas aingie katika rekodi ya watu wenye pua ndefu ulimwenguni. Lakini licha ya utofauti aliokuwa nao Bwana Thomas haukumfanya awe mnyonge kwa watu wengine. Yeye aliamua kutumia sifa hiyo kama chanzo cha kipato, kwa sababu aliweza kuwashangaza watu wengi sehemu yoyote aliyokuwepo, hata kama hajafanya jambo lolote la kustaajabisha. Hivyo Bwana Thomas aliamua rasmi kuwa mshereheshaji wa majukwani, na kupitia mwonekano wake usiokuwa wa kawaida aliweza kuwavutia watu wengi kutoka sehemu zote za dunia. Tangu siku ya kwanza ndugu huyu alipoanza kuburudisha kupitia jukwaa mpaka siku ambayo anamaliza, hakuna siku iliyorekodiwa kufanya tamasha lenye watu wachache. Yeye alikuwa ni mzee wa nyumi tu. Ingawaje kwa mara ya kwanza vyombo vya habari vingi duniani viliripoti kuwa Bwana Thomas ni mtu asiyekuwa na akili timamu, ila yeye aliamua kujitofautisha na wenzake kwa kufanya kazi. Maneno hayo yalimfikia Thomas, lakini yeye aliamua kuweka bidii kwenye kila jambo alilokuwa analifanya na kuwaprove watu kwamba walichokuwa wanakisema sicho ndicho. Thomas aliweza kufanya mambo ambayo yalimsaidia katika maisha yake, kwa inspire watu wengine na kutimiza ndoto na mipango aliyokuwa nayo. Na mwisho, Bwana Thomas alifanikiwa kuwa mburudishaji bora asiyetumia nguvu nyingi jukwani, ila tu muonekano wake aliobarikiwa, tofauti na waburudishaji wengine waliokuwa wakitegemea vinyago. Umaarufu wa Thomas uliibua maswali mengi juu ya muonekano wake, kuwa ndio uhalisia wake au kuna namna bwana huyu aliweza kujiongeza. Maswali haya hayajawahi kupata majibu, kila mmoja alishia kujiuliza na kujijibu mwenyewe. Lakini lolote lililo na mwanzo haliwezi likakosa mwisho. Baada ya kuzaliwa basi ni kufa. THOMAS WEDDERS alizaliwa mwaka 1730 na alikuja kufariki mwaka 1780 katika mji huo huo aliyokuwa amezaliwa katika umri wa miaka 50. Na baada ya kufariki, taasisi ya Guinness inayojihusisha na kuhifadhi matukio yote ya kipekee duniani waliweza kuweka rekodi ya Bwana THOMAS WEDDERS kuwa ndiyo mtu pekee aliyeweza kuishi kwa utu na usawa na moja ya mtu aliyekubali kuishi uhalisia wake pasipo kuogopa. THOMAS WEDDERS kupitia ulemavu wake, yeye aligundua fursa. Makala hii imeandaliwa na mimi AUGUST MUCHKNOW kwa udhamini mkubwa wa Rubaba TV. Cha kufanya, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata update zote kutoka kwetu.